Ni aje, mambo ni vipi wapenzi watizamaji, hopo mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye ishu yote ile ambayo mtakuwa mnaifanya kwa muda huu. Kama mnavyofahamu, moja kati ya shughuli zangu kubwa kabisa kuhakikisha na kupeni kila kilicho cha moto kutoka vipande mbalimbali. Kwa muda sasa nimekuwa nikiwaletea series ya matukio ya kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Resty. Mama muuza vipodozi hapa mjini, mwanamke asiyeishiwa matashtiti. Alianza kwa kumtia matatizoni baba mtoto wake Hugo, yakawa mengi sana kwa social media, lakini pia juzi kati akalitengeneza kubwa zaidi baada ya kumtuhumu mdogo wake wa damu kabisa kwamba kamwibia kiasi cha milioni 60 za Kitanzania na akamtia rock up. So stories zikawa mengi sana, watu wengi wakaanza kusema kufulia kubaya, anamuona kila aliye karibu naye mbaya, so anawatafutia visa na hapa na pale. Lakini pia situation ya kiuchumi kwake Resty imezidi kuwa mbaya kiasi ameshindwa kuvumilia na ameamua kwa mara nyingine tena kuanza kumdisturb baba wa mtoto wake. Unaambiwa kalianzisha varamai upya kwake John Hugo, na nakwambia mpaka hivi tunavyoongea, John wa kwake Resty alipigana na Crafty ambaye ni mume wa Resty wa hivi sasa. Walipigana, yani ni kurushiana maneno ya hapa nusu wazichape kinomanoma, kwa sababu Resty kama Resty anadai fidia na anamtumia mumewe huyo Crafty kwenda kuzidai. Sasa John Hugo hakuelewa situation na wakaanza kutupiana maneno ya hapa na pale, ikabidi waanze kuzipiga, kuzichapa, wakidai wanahitaji fidia ya eneo la Resty Park, na yeye akawaeleza kinaga ubaga kabisa kwamba tulisha lidiskasi likaenda mpaka polisi, hakuna cha kuzungumzia zaidi. Lakini Resty kwa sababu uchumi hauruhusu tena kuendelea kutamba mjini, hana namna zaidi ya kuendelea kulazimisha riziki, mara apeleke ndugu jela kwa madai wamemwibia milioni 60. Sasa aliyowapeleka gerezani kwa madai wa anataka wamlipe kiasi cha milioni 60, amekosa ushahidi wa kuthibitisha hilo na hivyo kesi yake imekosa nguvu. Sasa katika kuhakikisha anaendelea kuwa na chochote cha kutamba nacho mjini, ameona arudi kwa mnyonge wake John Hugo, na John bana, raundi hii ameshindwa kabisa kuyavumilia haya na imebidi awe mbogo kazi chapa za uhakika na Crafty ambaye ni mume wa sasa wa kwake Resty, wakitupiana maneno ya hapa na pale, na mambo kiufupi yamekuwa mengi sana, japokuwa tu naweza kusema muda design fulani ndo kama umekuwa hautoshi hivi, lakini vitu ambavyo vinaendelea na kueleza kabisa ni vingi mno, na yanasikika mambo mengi sana kwenye kila kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, na watu wanahoji mambo mbalimbali kwa sababu haijulikani ni nini exactly ambacho kinaendelea, na vitu ni vingi mno kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, na watu wanamsema sana Resty. Wengine wanahoji mtaji wa milioni 60 kwenye hilo duka la Resty Cosmetics haiwezekani kabisa, na ilikuwaje kuwaje akaacha milioni 60 dukani mpaka kuja kusingizia watu wamezibeba. Wengi wamekuwa wakihoji maswali tofauti tofauti, lakini pia Resty amekuwa akikosa majibu ya kueleweka na amekuwa mfamaji asoisha kutapatapa kwa sababu mambo tu hayaendi vile ambavyo alizoea yanaenda. Najua ukiwa umezoea hali fulani ya maisha alafu maisha ghafla ghafla tu binivo yakageuka rangi, lazima tu unaweza ukaona kama situation yako inakunyima raha, so unatafuta namna ya kujinasua kwenye yale ambayo unayapitia kwa namna nyingine, lakini pia wakati ukifanya hivyo basi unajikuta Unazidi kuharibu kwa watu. Of course saizi Resty anasemwa na watu wengi vibaya tu, especially kwa sababu amekuwa anashindwa kufanya vitu vingi na kubaki anadandia dandia magari kwa huku na kule, mara arudi kwa baba wa mtoto wake. Kuna kipindi ambacho wakati anagombea Resty Park kwa mara ya kwanza alimuhusisha mpaka binti yake Hailey. Hailey bana akaanza kumnanga baba yake same way ambavyo ilitokea kwa Sasha wa kwake Sugu, na mambo yakawa mengi sana, na of course watu walilizungumzia sana kwenye mitandao ya kijamii, likapelekea stori za hapa na pale na vitu vikawa vingi sana sana sana. Lakini saizi bana situation yake ni ngumu sana, na ukizingatia saizi anapigana huku hana pesa. Mwanzoni hata alikuwa anaona raha kuwatiatia watu kwenye mbaloni hivyo na nini na nini, kufungua kesi za hapa na pale, kwa sababu pochi ilikuwa inaruhusu na alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo kirahisi sana. Lakini kwa hivi sasa pochi bana halipumui tena, situation yake imekuwa ngumu, kila anachojaribu kufanya anaona hakifui dafu, anaishia kuwa mfamaji asoisha kutapatapa, na kiufupi hali yake si shwari kabisa. Yanasikika mengi, yanasemwa mengi, lakini pia tutajionea mengi sana mpaka pale ambapo Resty atakubali kushindwa. Lakini kwa sasa ngoja tuseme tu, acha vita iendelee, na vita ni vita, atakayeshinda ndiye atakuwa mshindi, na sie kama kawaida tutakachokifanya ni kuripoti tu. Sijui ni kitu gani kitakwenda kutokea, lakini pia na uhakika kabisa ni kwamba endapo lolote jipya litatokea, mie kwa uhakika nakwambia tu sito hesitate kupita hapa nihakikishe na kujuza pia wewe uyafahamu yaliyojili. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu unachotakiwa kufanya, mpenzi mtizamaji, ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu kabisa kwa uwazi ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Kwa heri.